Bado tunaendelea kukupa wasanii mbalimbali ambao wameperform kupitia jukwaa la Funga Mtaa. Sasa hivi niko na Mr Designer Elisha. Wangu umetupia. Ah, noma. Ai, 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 ai. Noma sana sana. Umetisha mwanangu.
Nakubali.
Wewe Funga Mtaa una historia nayo miaka kadhaa. Unaweza ukaniambia kipi ambacho kimembadilisha Elisha kutoka kwenye Funga Mtaa?
Nimejifunza vingi. Kikubwa zaidi nimejifunza kwa mashabiki wa Singeli, unajua wapendi upuuzi sana ukiwa pale kati pale. Unajua mashabiki wa Singeli wanapenda show, wanapenda vibe, wanapenda na kila kitu ambacho kinahusiana na msanii ukifanye. Kwa sababu wana watu wanaacha kazi zao, wanakufuata wewe na wanafuata Funga Mtaa pia. Sasa wewe ili kuwakilisha Funga Mtaa na tuonyeshe kama kweli tunafunga mtaa, lazima tutumie movement za kisanii zaidi. Umeona? Kwa hiyo nimejifunza mengi na hicho kikubwa ndio hiko kimenifunza kwamba mashabiki tu ni wabishi kuliko kitu chochote. Na mashabiki ndio watu ambao wanapeleka mziki, ndio watu ambao wanamfanya Elisha awe huko, Elisha awe down. Yeah.
Okay. Naona A list ya wasanii wa Singeli huwezi kumwacha kumtaja Elisha. Tumeshatoka kwenye udogo au bado tunatumia dogo?
Hata pia ya show bwana ni Elisha Mr Designer.
Sio dogo tena.
Hapana, ni Elisha kwa sababu Unajua mimi shida, unajua bro, mimi nimekulia kwenye maisha ya kilokole sana.
Kashakuwa. Elisha na mitoto.
Najua sana dini sana, mimi Christian, Mkristo kwa. Najua sana dini. Sasa Elisha yenyewe ni nabii, unajua. Sasa Elisha Mr Designer inakuwa inatosha zaidi, sio dogo Elisha.
Okay.
Hawezi kuwa dogo Elisha.
Sawa. Sasa hivi unaweza kuniambia kwamba katika A list ya wasanii ambao umewasikiliza, unaweza kusema bana watatu tu ambao unaona kidogo wanaweza wakasema wanampiga piga chenga hapa kidogo Elisha. Nataka kusema hawa hapo wanakuja wasema ngoja nisogee nyuma kidogo.
Hakuna ambaye atanifanya nisogee nyuma.
Eh?
Hakuna ambaye atanipiga chenga. Isipokuwa mimi Elisha. Ni Elisha tu yani, Elisha Mr Designer.
Hakuna mwingine.
Unajua ikisha kwa Mr Designer ni kuna madesigner wa nguo, kuna madesigner wa manyumba, kutengeneza malinta, maukuta na kila kitu. Kuna madesigner wa vitu kibao, kuna madesigner mafundi rangi ya magari na nini. Mimi ni Elisha Mr Designer wa muziki wa Singeli. Kwa hiyo waniache tu kwa hili, hakuna mtu ambaye atanifanya nisogee nyuma hata siku moja.
Okay. Tumalize mwakani, unafikiri kipi ambacho kitakuja kwa mashabiki zako wa Singeli? Kutakuwa na EP, kutakuwa na album, kutakuwa na kitu gani? Maana unajua tushasikiza moja moja sana.
Mwakani ni mbali. Mimi nimezaliwa tarehe 27 mwezi wa 12.
Okay.
Sasa 27 12 kodi huwaga nitajaga sana kwenye ngoma zangu. Lakini 27 12 kodi ni tarehe 27 mwezi wa 12 ndo birthday yangu.
Kuna ile 26?
26 yangu na sebenza, ila 27 yako na sebenza pia.
Okay.
Ina maana mimi unajua watu pia washikaji wamechagua kuna namba namba huko. Lakini mimi ni 27 12 kodi na namna gani kwa tarehe 27 ni siku yangu ya kuzaliwa, kwa kutakuwa na EP na mambo kibao, na pia tutasherehekea siku zetu za kuzaliwa. End of the day, siku za katikati pia watazamaji wa TVE na wasikilizaji wa EFM watasikia kwamba nipo pale EFM au nitakuwa niko TVE kwa ajili ya kuwakilisha kitu fulani. Kuhusu album na nini, hata mwakani ni mbali. Mbona mwaka huu tunafanya kila kitu?
Mwaka huu amekwambia wanafanya kila kitu. Huyu ndio Elisha Mr Design, kila kitu yani.
Albamu na kila kitu.
Tusubirie. Mimi nakutakia kila laheri ndugu yangu, na imani bwana kazi unaiweza kweli kweli.
Kabisa kaka.
Yes, huyu anaitwa Elisha na hii hapa ni Funga Mtaa 2023. Mimi naitwa @ebbythe1. Bado tuko katika jukwaa. Tunasikia huko wanetu wanaendelea. Hey!